Tuko katika jiji la Moshi kama unavyoliona, tuko ndani ya Moshi. Tuko na JUZA Waste Pickers wakija kuungana na kukutana na YEPAO Sober House hapa Moshi. Watakuja leo katika kusainishana mkataba. Kama unavyoona ndo tunaingia hapa YEPAO Sober House katika kusainishana mkataba kati ya JUZA na YEPAO Sober House. Welcome, karibu sana. Twenzetu ndani. Karibu sana ndani ya YEPAO Sober House hapa Moshi katika kusainishana mkataba wa kushirikiana kati ya JUZA na YEPAO Sober House. Twenzetu ndani ukajue kinachoendelea vizuri. Sasa tushaingia ndani, tuko hapa ndani YEPAO Sober House au wanasema SGR Sober House, na kama unavyoona haya ni maandalizi ya makubaliano, kusainishana makubaliano kati ya JUZA na YEPAO ama SGR Sober House. Baada ya muda hivi punde mtaona wakiendelea na kusainishana mkataba huo.
Basi tunaweza kusema siku ya leo tayari JUZA Waste Pickers Initiative ya Bisha Hodi mkoa wa Kilimanjaro katika manispaa ya Moshi. Na leo hii tunakaribisha wadau wote kushuhudia hafla fupi ya kusaini makubaliano ya kushirikiana kati ya JUZA na YEPAO hapa katika ofisi zao za YEPAO hapa Moshi. Kwa hiyo mkataba huu utakuwa wa miaka mitatu ambao utawasaidia waokota taka wenye changamoto ya matumizi ya dawa za kulevya pamoja na kunywa pombe kupita kiasi. Mbele yetu hapa tuna viongozi, wakurugenzi wa hizi taasisi mbili ambao tutakaribisha waweze kuongea machache kuhusu hafla ya leo ya kusaini mkataba huu, hasa mambo ambayo yanahusu taasisi zao wenyewe. Kwa hiyo ataanza mkurugenzi mtendaji wa JUZA Waste Pickers Initiative. Sawa. Karibu mwenyeji wetu uanze.
Asante. Kwa jina naitwa Edward Mwenda Mseke, ni mkurugenzi wa shirika la YEPAO, na tumefurahi kupokea ugeni kutoka JUZA Waste Pickers kama wenyeji wao katika mkoa wa Kilimanjaro, na tumekuwa na kiu ya kupata nafasi ya kufanya nao kazi, lakini tunafurahi kwamba leo tumepata hiyo nafasi. Tunashukuru kwamba wamefika, ni wakati mwafaka ambao tulikuwa tunatarajia kwamba wangekuwepo, na kwa sababu shirika letu la YEPAO tunashughulika na watu walioathirika na dawa za kulevya na tunatoa matibabu kwa waathirika wa dawa za kulevya, tunaona huu ni wakati mwafaka katika kufanya kazi pamoja ili tuweze kuleta tija kwa jamii. Kwa hiyo nawakaribisha sana, sisi tuko tayari kufanya kazi na ninyi, na tunaamini jamii yetu ya Moshi na Kilimanjaro kwa ujumla itatupokea tukifanya kazi kwa pamoja na kuweza kuleta tija kwa jamii inayotuzunguka. Kwa hiyo karibuni sana hapa, mjisikie mko nyumbani na tutafanya kazi kwa ushirikiano wa pamoja. Karibu sana.
Mimi kwa heshima yako lazima nisimame. Nashukuru mkurugenzi wa YEPAO pamoja na Serenity Gate Rehab hapa Moshi. Sisi JUZA kama ulivyotangulia kusema, na sisi pia tulikuwa na hamu kubwa ya mashirikiano ya kufanya kazi kwa pamoja kwa muda mrefu sana. Zaidi ya miaka mitatu tumekuwa tukizungumza jambo moja la kwamba tunawezaje kuwa na mashirikiano ya pamoja ili kuweza kuihudumia jamii yenye changamoto hizi ambazo zinapoteza vijana wengi sana kwenye nguvu kazi, lakini pia kwenye swala la uchumi. Na JUZA kama yenyewe inavyojieleza kwamba ni shirika linaloshughulika na vijana ambao wanaokota taka, ambao wengi wao wana changamoto hizi za matumizi ya dawa za kulevya, pombe pamoja na vilewesho mbalimbali, lakini pia tabia zisizoeleweka. Tunaamini kwa mashirikiano tutakayokuwa nayo tunaweza kusaidia jamii kubwa zaidi kuweza kubadilisha tabia na mitazamo, lakini pia kuacha kabisa kutumia dawa za kulevya na badala yake sasa waende wakajishughulishe na shughuli mbalimbali ambazo zitaanzishwa na JUZA katika manispaa ya Moshi mkoani Kilimanjaro. Tunatarajia kuwa na vituo mbalimbali vya uchakataji wa taka ambavyo sasa vitatumika kama mipango ya kiuchumi ya vijana ambao watakuwa wamepata nafuu au wamepona kutoka katika matumizi ya dawa za kulevya. Nyinyi wenzetu, kama makubaliano yetu yanavyoeleza, mtatusaidia kwenye maeneo ya utoaji wa elimu na kuona sasa vijana hawa watapataje tiba kwa utaalamu ambao ninyi wenyewe mnao. Kwa hiyo mimi na furaha sana na naendelea kuwa na furaha kwa kuwepo Moshi, na nasema kwa namna ninavyokufahamu, kwanza mwenyewe mkurugenzi binafsi wa YEPAO, ninaamini kabisa Kwa dhati kabisa tunaweza kwenda kufanya jambo kubwa zaidi, na watu wote wanasema kama unataka kufanikiwa na kama unataka kufika mbali zaidi, basi shirikiana na wenzio. Kama unataka kufika haraka nenda peke yako, lakini nadhani huwezi kuwa na mafanikio. Sasa tunaamini kwa mashirikiano haya Mwenyezi Mungu ayafungue na wote, kwa sababu tuko chini ya mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya DCEA, tunaamini kwa miongozo yao tunaweza tukafanya jambo hili ikawa kubwa na kufanya jamii yetu kutoka kabisa kwenye changamoto ya dawa za kulevya. Asanteni sana.
Sasa baada ya kusikia maneno machache kutoka kwa viongozi wetu hawa ambao wanasaini mkataba huu wa mashirikiano, basi sasa wataenda kutia saini katika mikataba hii, baadaye watakabidhiana hii mikataba, ndio itakuwa kama ishara sasa ya kuanza ushirikiano huu mkubwa wa kuwafikia vijana wenye changamoto ya matumizi ya dawa za kulevya. Karibuni sana. Kwa hapo tunashuhudia hapa sasa viongozi wetu wakitia saini hapa. Nasib Kitabu, mkurugenzi ambaye ni mjomba, anasaini hapa, kashamaliza. Mkurugenzi wa YEPAO naye anasaini pale mkataba huu, anaweka tarehe. Baada ya kusaini sasa wote watasimama waweze kubadilishana hii mikataba kama ishara sasa tunaanza rasmi kuanzia leo utekelezaji wa mkataba huu wa miaka 3.
Habari.
Salama.
Mambo vipi?
Salama kabisa.
Unaitwa nani kwa majina?
Kwa majina naitwa Dennis G Marenge.
Dennis G Marenge.
Yes.
Dennis, uko hapa Sober House, YEPAO Sober House kwa kipindi gani?
Takriban miezi 6.
Takriban miezi 6. Unaweza kuniambia hapa umekuja unafanya nini?
Yani hapa nimekuja kwa sababu ya kurekebisha zile tabia au mienendo hasi ambayo nilikuwa nayo mwanzoni na kwenda kuanza maisha mengine mapya tofauti na yale niliyokuwa naishi awali.
Je, na ulikuwa tayari kwa hilo?
Yeah, nilikuwa tayari kwa sababu nilifikia hatua ambayo niko tofauti na binadamu wengine kutokana na kwamba matendo nayoyafanya, mambo nayoyafanya, so nakuwa ni tofauti.
Na unaionaje hali yako tokea ulipofika mpaka sasa?
Hali yangu mpaka sasa naweza nikasema namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu nilipofika na sasa ninavyojisikia ni tofauti, sababu sasa hivi naweza kufanya maamuzi ambayo ni chanya na naweza pia kuomba ushirikiano kwa baadhi ya ndugu, jamaa na nikaweza kuifanyia kazi.
Na unaionaje hii Sober House tu kwa nini tuseme mapokeo yao na jinsi wanavyokaa na nyinyi iko sawa au unaonaje kwa hilo?
Kwa upande wangu mimi naona iko sawa kwa sababu asilimia kubwa hapa tunaishi kama nyumbani. Kwa hiyo sijaona changamoto ama treatment zile ngumu ngumu. Kwa hiyo ni nzuri.
Unawaambia nini watu waliokuwa kama wewe alafu hawakufika eneo hili? Unawashauri nini?
Cha kuwashauri, hatua ya kwanza ni kutambua kwanza tatizo nililonalo, na pia kama kuna uwezekano aidha kuna mikutano ya nje anaweza akahudhuria, na pia vile vile akipata nafasi ya kufika sehemu kama hii, sio sehemu mbaya kama wengine wanavyotambua au wanavyojua wao kwamba Sober House ni sehemu mbaya, sehemu wanakaa wahuni. Mimi ni watoe tu hofu kwamba mabadiliko yapo na kila jambo linawezekana ukiweka nguvu na nia.
Je, umeshatoka hapa umepata nafuu ama umepona kabisa? Unaahidi nini kwa wale waliokusimamia mpaka umefika hapa? Ukitoka hapa hautorudia tena kule ulipotoka, utaendelea kuwa balozi kwa wengine ama?
Ya, cha kwanza kabisa siwezi kuahidi moja kwa moja kwa sababu hii jambo na kwanza ni kumtanguliza Mwenyezi Mungu, kwa sababu kipindi cha recover ni kipindi kifupi, ila kipindi cha maharibiko kilikuwa ni kipindi kirefu. Ila naamini kwamba nitakuwa mtazamo chanya na kutoangusha.
Je, uko tayari kuwa balozi kwa wengine mtaani?
Yes, niko tayari.
Kwa hiyo ina maana ukitoka hapa utaenda kuwaelekeza wengine mtaani.
Ndio.
Asante sana bwana. Nani?
Dennis.
Dennis. Karibu sana JUZA TV. Karibu Juza, karibu JUZA Waste Pickers, karibu YEPAO. Haya, nashukuru sana.
Habari, mambo vipi?
Salama. Njema kabisa.
Naitwa John Kitaa, unaitwa?
Naitwa Yusuf Mola.
Yusuf Mora.
Ndio.
Yusuf, kwa nini uko hapa?
Nipo hapa kutokana na msongo wa mawazo ulionikuta.
Msongo wa mawazo uliokukuta umesababishwa na nini?
Ndio. Ulisababishwa na kuondoka na mama mzazi.
Ulikuwa na mama, kwa ulipata frustration ya na kutokea ulipofika hapo na muda gani?
Ndio. Yes. Na mwezi mmoja na wiki mbili.
Mwezi mmoja na wiki mbili. Je, tokea ulipofika mpaka sasa unajisikiaje?
Jisikia amani na furaha.
Unaishi kama uko nyumbani?
Kinywaji kama niko nyumbani ila natamani kutoka zaidi hapa ili nikaendelee na shughuli.
Ukaendelea na shughuli. Ina maana kwa sasa unajisikia uko okay kabisa,
Kwa sasa hivi najisikia niko okay.
au sio?
Ndio.
Na unashauri vipi kwa watu wenye hali inayokuta kama ilivyokukuta wewe?
Kwanza wajikubali kama mimi nilivyokuwa najikubali kwamba yani nilikuwa kwenye situation ambayo najua kabisa nakwenda sio. Nikatamani kujirudi lakini nilikuwa nashindwa, ila nashukuru Mungu kwa maombi ambayo sijui ni nani ameniombea, lakini nikaweza kafika hapa na sasa najisikia njema.
Na uliwezaje kufika hapa
Hii siwezi kueleza sana, ila ndugu zangu waliweza kuelewa changamoto yangu ndio waliweza kunifikisha hapa.
ndugu?
Ndio.
Okay, asante sana bwana Amos, eh?
Yusuf.
Yusufu.
Ndio.
Asante sana bwana Yusufu.
Okay, poa.
Kama ulivyowasikia baadhi ya vijana ambao wako hapa Yepao Sober House Moshi walivyoelezea changamoto walizozipata mpaka kufika hapa na jinsi ambavyo walivyosaidiwa na mpaka sasa hivi walivyo, na wanakubali, wanasema kwamba wao wako tayari kwenda kuwa mabalozi kwa wengine ambao wako mtaani wenye changamoto kama zilizowakuta wao. Endelea kuangalia JUZA TV, tuwe pamoja. Habari, naitwa John Kitago kutoka JUZA TV. Naomba ujitambulishe na uniambie uko hapa kwa sababu gani?
Asante kijana wangu. Mimi kwa majina naitwa Martin Msuya. Mimi ni representative wa kanda wa JUZA Waste Pickers iliyoko Dar es Salaam. Tumeamua kuja kufungua tena tawi hapa Moshi, na mimi ndiye nitakuwa zonal manager. Na hapa tumekuja hapa Yepao kuna mikataba wametiliana saini kati ya JUZA pamoja na Yepao. Wakurugenzi leo wametia saini mbele yetu sisi ya makubaliano ya kushirikiana. Asante.
Makubaliano ya kushirikiana. Kushirikiana katika mfumo gani kati ya JUZA na Yepao?
Katika rehabilitation, katika mambo kusaidiana, katika JUZA actually wanadili na mambo ya waste pickers. Katika waste pickers yao pia kuna namna ya kuwasaidia vijana ambao wameathirika na madawa ya kulevya na pombe kupita kiasi. Kwa hiyo kuna namna ya kuwasaidia katika ku pick up waste disease. Pia tunakuja kusaidiana na hawa Yepao, kwa sababu hapa ni kitengo cha kuwatunza, ni rehabilitation station. Kwa hiyo wameamua wakurugenzi kuwa pamoja katika hilo ili kuwasaidia vijana katika kuondokana na madawa kulevya na pia wapate vipato katika kukusanyaji mataka hizi taka, na ndio hivyo mkataba wametiliana kwa ajili ya hilo, kusaidiana katika kuokoa maisha yao na kuwasaidia kimapato pia.
Wewe umelionaje hili swala walilofanya kati ya mkurugenzi wa JUZA Waste Pickers na Yepao Sober House hapa Moshi?
Asante, swali zuri sana. Mimi mwenyewe kama nilivyoliona ni jambo la maana sana wamelifanya. Hili jambo ni la kimungu. Hili jambo ni kama wito fulani hivi. Ina maana ni kama kuwasaidia, kwa sababu hamna watu wengine wa kuweza kusaidia vijana kama hawa, lakini hawa kwa ajili ya upeo Mungu aliwasaidia wakawaona wajitolee kwa hali na mali ili kuwatunza vijana. Kwa hiyo nimeliona hili ni jambo la kimungu. Asante sana.
Ungependa kushauri waongeze nini ama wapunguze nini katika hii swala lao wanaloendelea nalo?
Ili kwa sasa, kwa sababu leo tu ndio wametiliana sahihi, naona tu wangeendeleza na hichi ambacho wamekubaliana huko mbeleni tena, kama kutakuwa na jambo lingine la kuongezea, then ever tutawa advise ili waendelee kupanuka zaidi. Ila kwa sasa walivyoanza ni kwamba wameanza vyema na tumeshuhudia, na baadaye kama kuna umuhimu wa kuongeza basi tutawashauri watafanya hivyo, kwa sababu tumeshasema ili neno la Mungu, Mungu ataendelea kutufungua vichwa vyetu ili tuendelee kuwashauri vyema.
Asante.
Asante sana mzee wangu, nashukuru. Kama ulivyomsikia meneja wa zono wa hapa Moshi wa Juza Waste Pickers alivyozungumzia swala la leo la kutiliana saini kati ya Juza na YEPAO, kama ulivyoona, na matarajio yao ni nini na wanachokusudia hasa ni nini. Nadhani umesikia mwenyewe kutoka kwa zono manager wa hapa Moshi. Asante, chao.